Hey, mambo vipi? Habari ya Jumapili, natumaini uko vizuri kabisa na shughuli zako zinakwenda sawa. Basi moja kwa moja hapo chini ni kuombe uwezo ukaandika unasikiliza hii habari kutokea pande zipi, na hapo chini pia kuna neno limeandikwa subscribe, tabofya neno la subscribe pembeni hapo itatokea alama ya kengele, utaminya alama ya kengele kwa habari mbalimbali. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Stori kubwa kabisa siku ya leo ni kuhusiana na mwanadada Fayma. Asilimia kubwa ya watu mara nyingi sana huwa wanapenda kumsifia sana Fayma, namna ambavyo anaishi, matendo ambayo anafanya na uzuri wa Fayma. Fayma amebahatika sana kupendwa na Watanzania. Sijajua kwa nini, lakini watu wengi sana wanaonekana kumpenda sana Fayma, na hii yote ni kutokana na namna ambavyo ana behave, namna ambavyo anaishi, namna ambavyo anajibu comments za mashabiki mbalimbali kupitia Instagram. Ni vitu ambavyo vinazidi kufanya Fayma aonekane kwamba ni mtu ambaye anakubalika, lakini pia ni mtu ambaye anapendwa. Sasa hivi ukimwandikia neno lolote baya Fayma kupitia mtandao wa Instagram, kamwe hauwezi ukaona Fayma anajibu kwa kutukana. Fayma anajibu kistaarabu kabisa, na hii inamfanya kuwa mtu wa pekee kabisa katika watu wengi sana mastaa ambao tunawajua. Fayma anasifiwa sana kupitia hilo. Lakini ukiachana na tabia nzuri ya Fayma ambayo anayo, kuna vitu vingine vizuri zaidi ambavyo Fayma anavyo. Fayma anasifiwa sana kwa uzuri. Fayma, watu wengi wanasema kwamba uzuri wake ni natural kabisa. Ila kuna baadhi ya watu wanasema, kwa mfano leo hii Fayma angekuwa mweusi asingekuwa mzuri, kwamba ule weupe ndio ambao umebeba uzuri wa Fayma. Lakini si kweli, Fayma ni mzuri sana, hata namna ambavyo umbo lake na nini ni mzuri. Sasa leo hii amezua gumzo, uzuri wa Fayma umezua gumzo siku ya leo. Leo ni siku ya Jumapili. Fayma moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, kama ambavyo najua Fayma ni balozi wa vipodozi, hivyo leo ameamua kufanya jambo ambalo limeshangaza kila mmoja. Kupitia akaunti ya Instagram ya Fayma ameposti video inayomuonesha amevaa wigi. Alivyovaa wigi na uso wake amejipodoa kwelikweli, mdomo amejipodoa kila sehemu, kwenye macho, kwenye midomo na sura nzima imejipodoa kwelikweli. Sasa pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimeweza kupatikana baada ya hii video ya Fayma. Watu wengi wameanza kumkandia tena Fayma kwa mara nyingine. Ni tofauti sana kuona watu wanamkandia Fayma, mara nyingi sana huwa wanamsifia, lakini this time watu wamemkandia Fayma na kusema usirudie tena kufanya kitu kama hiki. Ni kitendo ambacho amekifanya, amejiremba sana na watu wanasema si kawaida yako wewe kujiremba. Hatujazoea kumwona Fayma aliyejiremba, hatujazoea kumwona Fayma aliyepaka makeup ambayo imemzidi, hatujazoea kumwona Fayma akivaa mawigi ya namna hii. Fayma tushazoea kumwona mara nyingi sana akiwa natural, lakini sasa hivi kwenye hii video ameonekana amevalia wigi jeusi na mdomoni amejiremba, vitu kama hivyo. Watu wanasema haupendezi kuwa hivi, wewe unapendeza kuwa natural. Basi hizo ni comments mbalimbali. Watu wengi sana wamemcomment Fayma na kusema kwamba kama ni hivi asiendelee kabisa kufanya hivi kwa sababu anaweza kuachika hata kuachika. Kwa mfano sasa hivi inasemekana kwamba Fayma amerudiana na Rayvanny, hivyo watu wanasema ukiendelea kwa staili hii kuposti vitu kama hivi, kujiremba namna hii, basi Rayvanny anaweza akakubwaga muda wowote, kwa sababu sasa hivi umerudiana naye kwa bahati mbaya tu, lakini ukiendelea kufanya vitu kama hivi itakuwa ni vigumu sana Rayvanny kuvumilia ujinga kama huu. Ni maneno mengi sana ambayo Fayma ameambiwa na Fayma ameyapata siku ya leo baada tu ya kuonekana kwamba amejiremba na amevaa wigi rangi nyeusi, na kama ambavyo tushazoea mara nyingi sana Fayma anaonekana yuko natural kabisa akitangaza vipodozi vyake. Kuna muda na amesuka twende kilioni na vitu kama hivyo, lakini leo hii anaonekana yuko tofauti kabisa na muonekano ambao tushazoea kuona kutoka kwa Fayma. Hivyo watu wengi sana wamemjia kwa maneno makali sana na kumuonya sana kwamba Fayma usirudie wala kujaribu kufanya kitu kama hiki kwa mara nyingine tena. Asante sana, ni kuombe sana hapo chini uweze ukatoa neno lako lolote la kama ushauri kwa Fayma, Lakini pia ushauri kwa mashabiki ambao wanaonekana kuingilia maisha ya ndani kabisa ya Fayma, wanahisi ni jambo sahihi ambalo mashabiki wanalifanya. Lakini pia wewe kama shabiki utatoa ushauri gani kwa Fayma kwa muonekano wake huu mpya ambao ameonekana nao hivi karibuni? Asante sana. Kwa jina naitwa Hanse David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante.